Kwa ina maana una laana kama huwatunzi. Kila mtoto anapolalamika ya kwamba hana nguo, hana chakula, hana kitu chochote, anakutamkia maneno ya laana na sio maneno ya baraka. Pelekeni watoto shule, tunza watu wa nyumbani kwako, tunza mke. Wanaume tunzeni wake zenu, wakina mama tunzeni waume zenu. Mme anatoka shati chafu, kola mpaka imekatika, alafu wewe umejidunduliza kwenye kikoba chako, unachowaza ni kanga, vitambaa, kubadilisha gauni Jumapili hii na baada ya Jumapili moja. Ila mme hata shati hujai kumbadilishia, unasema atajijua mwenyewe. Ila ikifika chakula, mama, nguo za watoto, una hela ya kwenda kununulia watoto nguo za Krismasi hii, ila unasubiri mwanamme akafanye kazi ndio kanunue nguo za Krismasi. Acha hizo, unajifungia mlango wa baraka. Kila mzazi anapokula hela yako anakubariki. Sasa nisikilize, kuna wazazi, watoto mko hapa, mimi nimeokoka, nimejaa Roho Mtakatifu. Baba yangu kule nyumbani hajaokoka, mlevi. Baba yangu ni mganga wa kienyeji, kwa hiyo mimi situmagi hela nyumbani, atajijua. Siwezi kumsaidia mlevi mimi, siwezi kumsaidia mganga wa kienyeji mimi. Hujui unachokifanya wewe. Uganga wake na ulevi wake has nothing to do na baraka ambayo Mungu anataka kuiachilia juu ya maisha yako. Fanya sehemu yako. Kuna watu mko hapa mnakula chakula mpaka mnamwaga, alafu kule nyumbani kwenu kule mama yako hajui hata anakula nini, au babako hajui hata anakula nini. Alafu unadhani huku mjini utakuwa salama, na kuhakikishia huwezi ukawa salama.